Thank you, my Lord Bishop, Your Excellency the President, and fellow Christians, good afternoon. Your Excellency and my Lord Bishop, you'll allow me to fast because I am among the people who are called visitors, to invite our hosts, Member of Parliament, the Member of Parliament for Makadara, Mheshimiwa George Aladwa, atusalimie.
Asante sana kiongozi wetu wa bunge Mheshimiwa Kimani Ichungwa. Nachukua nafasi kuwasalimu wote Wakristo, hamjambo. Bwana asifiwe. Kabla siendelea, niko na viongozi ma MCAs, sitakubali muongee kwa sababu ya saa. Tuko msimame tu mahali mko, ni viongozi wametembea kuhusisha rais. Tuna Stazo kutoka kule Tawala, Mheshimiwa Ringo kutoka kule Ruaraka, Mheshimiwa Nixon jirani Isli, na host wetu Mheshimiwa wa hapa Mheshimiwa Soni. Asante kwa viongozi wa MCAs kwa shughuli yangu itakuwa mengi, Your Excellency. Kwanza nikushukuru Mungu siku ya leo ambaye ametupa hii uzima. Asante kwa mahubiri tukubalia kuongea na kusalimu Wakristo ambao ametuchagua. Last week nilikuwa mahali nimevaa vizuri, nimeimba, nimeomba, nikanyimwa nafasi ya kuongea. So hapa kwako Bishop, Mungu akubariki. Sijawahi kuona Bishop ana heshima, kumheshimu rais, kuheshimu viongozi, na sisi tumechaguliwa hii area, watoto wa hapa kutupa hii nafasi. Ni tuwezi kuchukua kwa njia rahisi, tukasema asante sana kwa hiyo nafasi. Ya pili, Your Excellency, nataka kukushukuru. Ulikuwa Makadara last week Friday, ulikuwa AIC, ulikuwa pa PSEA, ukakuwa AICA huko, umekuwa pa PAG, leo umekuja hapa AIC. Hii ni kanisa moja kubwa yetu hapa Makadara, na ni kanisa ya kipekee. Kuna ingine hapa Maringo, kuna ingine Makongeni, Viwandani. Ni kanisa ambayo iko very organized na napenda vile wanahudumu mambo yao. So shukran sana kwa kuwatembelea na kuja kuomba na hao kwa hii nafasi. Nina tu jambo moja, sababu wale wako hapa wengi wao ni wakaaji wa hii area. Your Excellency, tuna manyumba za city county hapa. Mimi ni mhudumu kama meya hapo awali, na kuna wale wameishi hapa miaka mingi, wana wajukuu, wana vitukuu. Hizi nyumba zetu ziko hapa, wanatumia cards za city county. Kama ingekuwa uwezekano, wale ma MCAs wako hapa wapitishe wale wako hapa wameishi miaka mingi, wapewe hizo nyumba, kwa sababu kumekuwa na tisho za hapa na pale, zitabomolewa, zitakuwa nini, lakini najua hatujafikia sehemu hii kwa mambo ya ubomoaji. Kwa sababu kwa hiyo nataka kukushukuru sana kwa kutembelea na kuwa Makadara kila wakati. Wakaaji wapo wanapenda amani, na tutaendelea kukuombea kwa sababu wewe ndio rais wetu na utabaki kuwa rais wetu leo. Na mimi ningesema wale mko hapa, sitahitaji maendeleo. Rais ametupa pesa za mashule hapa Makadara. Education ndio mimi naangalia masomo, watoto wetu wasome, wakuwe katika taifa la Kenya, watusaidie kule mbele, vile mhubiri amehubiri mambo ya kupeana baton. Hautapeana baton kama mtoto wako ana masomo. So hiyo masomo, Rais, nataka kushukuru kwa kuweka kipaumbele. Nikimalizia, nataka kushukuru sana kanisa letu la AIC kwa sababu ni jambo kubwa nimeona leo na hapo awali, na kuombea kanisa, tutakuwa pamoja tukiendelea. Hata wakati mwingine mimi nitakuja bila rais, niwasalamie, niwajue, tuombe pamoja. Sijawahi fika hapa rais, na ni aibu sana nimefika kwa sababu umekuja, but nitapanga yangu nije niwasalamie. Otherwise, rais, karibu. Mungu akubariki, akupe nguvu. Sisi tunakusupport through broad based government na tuko nyuma yako kabisa, na maombi pia. Najua na maadui wengi, lakini maombi tarahisha mambo yako. Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Aladwa. Your Excellency, nimeshukuru pia kuandamana nawe kwa kanisa hili, And when I walked into this church, Your Excellency, there are one or two profound things that I noticed. One is the theme that is projected on that banner, your 2025 theme, sustaining an upward momentum. The second thing, Your Excellency, that I took note of is when my brother was taking us through the church announcements, was a work that men in this church had done, I think a week ago, or a weekend ago. Was it a week ago? On Friday this week. Over 106 men, as I heard, 160, 116 men who spent the night here on a bonfire mentoring our young men. Your Excellency, I asked myself, what a profound thing for men in church and more so men in Nairobi to be doing, to mentoring our young men and women, and this time I heard it was our young men being mentored by the men, to become better and responsible citizens. For what, again, has tied together with our sermon today on passing of that baton. Asking ourselves, what kind of baton are we passing on to our children? And I must thank God that indeed men in this church have taken up that great responsibility of not only mentoring our young ones, but ensuring that they pass on a baton that is smooth and one that is good, not just for their future and their families, but also for our country. Your Excellency, that is a challenge we have had as a country. Because again, as our Lord Bishop has said, even on matters of giving, he has told us the grounding, the theological grounding of giving, whether it is in secret or openly. Bishop, let me tell you, I'm an accountant. I believe in giving openly for accountability and transparency, even within church. And I'm happy that I've heard from my bishop that it is up to me as a Christian to choose how to give. And I will choose to be giving openly. Two, there is a reason why everybody gives in church and gives to God. And Bishop, you have said, well, it is not up to us, whether we are leaders in the political arena or church leaders, to be judges. We should leave the work of judgment to the Almighty God, because every individual who gives in church gives because they know why they are giving thanks to the God that they believe in. And nobody should judge and tell us that we have to do things in the way you believe, if there is no spiritual and theological grounding, as Bishop has told us. Lastly, my Lord Bishop, you have spoken about SHA, and I'm glad that you have said what you have said based on your experiences in Makueni County, where you worked in a hospital board. And therefore, you speak from the ground. And I want to assure you, Bishop, that the biggest challenge we have had is that spirit of negativity, that nobody seeks to inform and educate our people on the benefits, as you say, of being enlisted as a member of SHA to have a universal medical coverage or universal health coverage that gives you a medical cover that many of us, as your leaders, we enjoy on account of the money you pay as taxes. We are provided with medical covers from the money you pay as part of your taxes. And we also contribute to SHA, and we contribute much more, so that the little that you will contribute, I top it up with the contribution that I am making to afford you to get that medical cover. But you will not benefit if you are not registered, if you are not contributing, you will not even benefit from the money that you have given me to contribute to also help you. And Therefore, Bishop, I want to agree with you that we have a lot of work to continue educating our people, and I want to plead with the church to become a partner of the state in the work of educating our people to ensure that that which benefits our people gets to them. The challenge again, Bishop, as you have said, many of us, and again, I will confess being an accountant, we had a saying when we were learning auditing in school that we would ask, who audits the auditor? Because the auditor audits, but who audits the auditor? So in the same spirit, my Lord Bishop, the church has a cardinal responsibility to be the conscience of society, to speak and guide society, and also to criticize government where government ought to be criticized to become better, to pray for government, to advise government, and also to criticize, but not to judge, as you have said. We have had a challenge where some of our church leaders have become judges, have become more of political players. And therefore we sit back and ask ourselves, if the church, instead of praying, guiding, offering positive criticism, becomes political prayers, who then will become the conscience of society? I take this opportunity, my Lord Bishop, to thank you for your words as I plead with all our church leaders to restore the hope that we had in this country from the beginning, that indeed we can nurture, we can mentor those that are behind us and pass on a good baton by being the conscience of society, because that is the work that the Lord has bestowed on the church. Sisi kama wanasiasa, Bishop, mara kwa mara tutasemezana, mimi na Aladwa tutasema maneno mengine mabaya, mengine mazuri, lakini tunawaangalia nyinyi kama viongozi wa makanisa ili mtushauri, mtuelekeze vizuri, lakini mkiingia ukingoni wa siasa, hata watoto ambao tunafaa kuwaelekeza hawatojua tofauti ya mwanasiasa na kiongozi wa kanisa, viongozi wa kanisa wakiingia siasani. Na kama mnasema viongozi wa kisiasa ni waongo, alafu viongozi wa kanisa waingie siasani, sisi wote tutakuwa sawa, si ndio? Kwa hivyo ningeomba tuendelee kufanya kazi pamoja, tushauriane na tusaidiane hata kwa kuwaelimisha Wakenya kwa mambo hasa ambayo ya wanafaidi Wakenya, kama hayo Bishop umeongelea ya Universal Health Coverage, ya Taifa Care ama Social Health Insurance Fund, ambayo manufaa makubwa ni kwa mwananchi wa kawaida. Pia nimesikiza hapa kwa matangazo, mko na washirika wenyu ambao wamekuwa wagonjwa, ambao wanaenda nchi za ng'ambo kutafuta matibabu. It is possible with universal health coverage to have facilities in this country that can treat our people here and get affordable and quality health care within the Republic of Kenya without us having to expatriate money to take to India and other countries. And with that, I thank you and I thank this church for what I have seen. La mwisho, si kukosa kusoma, Bishop, na unikubalie sababu mimi ni wa kanisa ingine, so wakati niliingia hapa nilijaribu kusoma, niona ile mambo mnafanya, nikaona pia you are a very musical church. Very musical. And your praise and worship is indeed very powerful. And you are living true to the words that were read for us in Ephesians 6:1-4. That you are, I observed here, every choir that came here, there were some elder people, middle-aged, kama mimi, teens, young adults, and even small children. That is the future of the church and the country should be building. Kwa hayo mengi, nawaomba kwa heshima tumkaribishe kiongozi wetu ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rais, karibu.